Hello guys, welcome back to my YouTube channel and this is Mancollo and it's all about Talk with Mancollo Show. Na mimi ni huwa na kila saa nikianza show yangu huwa na mpaka ni big up mafans wangu by that, because kama sio nyinyi mimi singekuwa hapa na your trust in me na ile faithful mnanipea kwa kuwatch video zangu, kwa kulike na kushare. Mimi nawapenda tu sana na tuendelee, imebaki some karibu watu 10 mbao hapo tuingie 5000 subscribers, na tukifinya hiyo kitu tutaingia hiyo 5000, na tunataka tuendelee 6 7 to 10 20 30 40 to 100 subscribers, na tung'ang'ane na tung'ang'ane na mimi juu ya yenyu, ndio maana niko hapa na ningependa tu kwa big up juu ya story. Na before niendelee story ya leo kidogo, ningependa tu kuna story nilikuwa nimesema pale kwa nikiongea na mama Gina Helen kuhusu hiyo account tulifungua si account by that, ni WhatsApp group. Tulifungua WhatsApp group ya nili realize before tufungue hiyo WhatsApp group, nili realize kulikuwa na demand, high demand ya wasee wanasema nataka uniconnect na msee, nataka unitafutie mtu hapa na pale. Maboy machali walikuwa na kamu wanasema hey, ni connect na msee. Madem pia walikuwa na kam pale in through kwa inbox yangu wanasema hey, ni connect na msee. So nikasema kitu moja, because pia hii mambo ni hapa na pale, mimi unipee wewe unataka. So tukafungua WhatsApp group, na hiyo WhatsApp group one theme ni moja, ni kuhusu kutafutana pale ndani. So tuka create a WhatsApp group yenye tunatafutana pale ndani. If kama wewe ni mdem na una chali, unatafuta chali maybe, na uko na some test na preference maybe una highlight pale, tunakuweka pale, tutakuadd pale kwa hiyo group ndio search pale ndani. Alafu kama wewe ni boy pia unatafuta dem pale, ni kama hauko sure vile unaanzia, tutakuadd pale if kama uko interested na utafutie pale kwa group. So tuko na WhatsApp group ya search ya perfect match, kitu kama perfect match hivi. So mnapatana pale. So I hope if kama uko interested utani inbox pale. Kuna wenye wamesha inbox nikawa add, na kuna wenye pia wame inbox nikasema nitawa add, na by leo nitamaliza kuwa add. So if you are there, you interested, maybe unatafuta, you are searching for someone, you are searching for your rib, maybe umetafuta rib yako hujaipata, na sahi tuna provide that opportunity ya kupata rib wako. So let us inbox pale na tutafutane pale. You know, it's all about search, it's all about kuchumbiana, yani kupatana, yani kama maybe you have been searching for long, maybe recently will break up na you don't, you still you're healing, pale ndio bado tutapeana advices za relationship. So I hope tuta inboxiana pale na tuku add kwa hiyo group, at least tuchangamke pale kwa group na tuone rada ni gani, at least itakuwa poa. So leo before niendelee na kitu nataka kusema, bado leo nimealikwa pale na True K, so we are going to talk about this case mali imefikia, tuwape updates ya mali imefikia na tuone the right nini, because jana nimeona hiyo video ya nani ya bibi ya Vicky, na anasema yeye alikuwa anasema ati according to her na venye anajua Vicky, yeye hataki mtoto apeanwe kwa Vicky because anajua Vicky vizuri. So I don't know, I don't have any rights ya kuongea hapo. Sitaki kuongea mingi, sitaki kusema kitu au nini. Nataka niende pale nikimaliza hii show yangu, tuende kwa True K pale na tuone rada ni gani na tujue itakuwaje, because hii story ya Mama Baby Michelle imekuwa complicated. I know some of you mnadhani hii kitu ni rahisi sana, but hii kitu ni ngumu, hii story ni ngumu, inataka some process, inataka yani ile channel poa. Ndo mimi by the way, mimi mnakuwa mkinijudge, but acha niwaambie tu, mimi sijakataa, hakuna mahali nimekataa kupenda mtoto, na pia mahali mimi pia sitapeana mtoto mahali najua tena after kupeana nitakuwa na makesi baadaye, because unajua huu ni dem, huu ni dem, huu ni mtoi dem, unaona mtoi dem ni tofauti na mtoi chali, unaona. So hii nikipena hivi, unaona anything in case of anything that happens maybe in future itakuwa inataniangukia. So mimi nataka tu mnielewe pia, ndo mi kupeana sijakataa, mi nitapeana mtoi, but if kama Vicky anaweza pia anapenda huyu mtoi, akubali tu my wills pia tutakuwa tuna, mimi nataka tu tukuje at the end of the day tumekuwa na ile agreement between mimi na Vicky na mtoi na Mamshel, that's all. Alafu kila mtu aendelee na maisha yake na to make sure hata kama kila mtu anaendelea na maisha yake pale, mimi niendelee na maisha yake, maybe you never know, Baby Michelle ako safe na kila mtu anaweza muaccess at any time bila shida. Hiyo ndio tunataka kujua, because pia mimi na feel wenyewe, mimi na feel kama father, if kama mimi Ndio nimemfeel hivi na yeye si mkidi wangu, na sasa mtoto babake pia babake anamdai, but we need that a great channel that transition ifanyike well, unaona? Na pia kuna law, so we want to follow law ya Kenya tujue itakuwa aje, because you know, hizi vitu nakwanga, hizi stories za watoi, children rights zinakuanga very sensitive. Unaweza fanya kitu saa hii manze, umefanya saa hii kitu manze, najua, I know according to the African society na our culture, mtu unaweza tu fanya kitu vile unafanya kama ufollow nini, ufollow nini law, but nowadays you are living a civilized life, and you are in 21st century, everything sensitive. Na kuhusu kwanza story na watoto, hey, tunafai tuangalie procedure tu. So mimi hata mnitusi, wengine wamenitusi, yes, I agree, me I agree everything. Na mimi pia nawapenda tu sana, na mimi najua pia ni opinion yenyu na kuna mahali. So najua pia jana hamkubambika na story nilisema. I think I will clarify things now. Wacha niwa clarify things. I said I want Michelle, Mama Michelle back tuone vile tunapeana huyu mtoto vile future yake itakuwa. And I said again, because hii kesi yote nimealika watu hapa na pale, na bado hii kesi ina revolve mtoi na mamake. So nikasema, why deny that bond between the mother and the child? I want them akuje achukue mtoi wake, if kama atamchukua, wataenda waende hata home basi wakaekae kidogo huko, ama akuje tuone vile tunafanya the next nini wasikizane na Vicky. That's what I want, because me also I'm tired. I'm tired na hii maneno imekuwa tu ngumu kwangu, unaona? Sikupenda kwangu, mi sikupenda. So many things are happening right now in my head na nazipata saa zingine hata na huwa natembea saa zingine nimetembea tu hivi, nasikia tu nimeongea peke yangu. Naongea peke yangu hadi nashindwa rada ni gani. So si ati kupenda kwangu, as in nini, I smile, but unaona hii smile na smile, so many things kwa kichwa wangu manze. Na mimi nataka tu mnielewe tu. Na if kama nilisema mbahali vibaya jana, mimi mnisamee by that. Mimi mnisamee na nimeomba msamaha. But nilisema na reason. I had my own reasons. Na tuongoje tu tukue tu watulivu, tuone hii kesi vile inaenda, and then you will see my reason why I said that. At the end of the day, mnipe tu time, because I had my reason. Nilikaa chini nikaona Vicky anachezea mind game, Michelle is playing me mind game. So nyinyi mtulieni tu, relax, relax, just trust in Collo and you'll see. Yeah, I've taken another way. So mi ningependa tu kupeana advice kwa maybe kule msee ana nini, anaona kama ame give up in life, anapitia situation kama yangu. Leave everything to God. God will fight for you, and never give up in every situation, in every given situation. If I was that person, ninge give up mapema, sasa nisingekuwa hapa. Mazee, singekuwa hapa nikiongea na nyinyi sasa, nikifungua YouTube yangu, channel yangu na kuongea na nyinyi wase. Mimi after the family I had imeisha, ikaenda ikakuwa hivyo, mimi nyinyi ndio mmebaki my family. Mimi ndio mafamilia yangu banze, mimi na big up tu sana, unaona? So mimi I had the one thing, by that I had one thing, the driving force, a reason to fight. You know, if you always have this reason to fight, you'll never, hata mtu akwambie nini, you'll always be positive. Na mimi ningependa kuambia ule msee mwenye maybe uko pale uko jobless, maybe umesearch job for a very long period of time, naona ni kama Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha. In fact, one thing you will never do, you should never do in your life is to question God. Just go and talk to God and tell God imekuwa hivi na hivi na vitu haziendi poa. God is going to fight for you. Never, at any given situation, never question God, because God always do everything with a reason. God always do everything with a reason, and he will always give you only challenges that you can pass through. Amen. Yes, he will always give you challenges that you can pass through. God is always a fair God. Never, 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 never in your life question God and tell God why. Just trust the process. And kuna hiyo logo yangu nilikuwa nasemanga pale chini ya hiyo show yangu, hiyo logo yangu hapo kwa profile picture hapo chini imeandika let us trust the process. You never know. Yeah, because it starts from zero. Wanasemanga the greatest step ya mtu kufanya for a change ni ile kuanza, the first step inakuwa very ngumu, lakini ukifanya hiyo step ya kwanza, ukanyaga hiyo first step of your life, you always change everything. Vitu zitacome to through. Never give up. If kama unatafuta job, zidi kutafuta job, utapata.
Utapata. If kama things are not going well, just trust in God. Everything just leave to God, because hakuna reason. Mtu hawezi kudanganya ati kuna reason nyingine, oh nini nini, apart from God. God is sole creator. God is everything. God is every answer to your troubles. And if you trust in God, everything shall be good. Mimi nataka kutoka pasta hii niende kwa True K, tuende na ameniita, najua ameniita Viki pia nasikia ako huko. We want to see itakuwaje hii story, na you are welcomed, mko welcome very sana, mkuje kwa wingi tuone vile tunajadiliana. Ni only you, nyinyi ndio watu watatusaidia na hizo ma comment section zenyu, tunatukae chini tumalize hii story. Yani tunataka, hakuna kitu tamu kama kumaliza story in a good way, in a good manner, ile njia ya uwazi. As in hata kama unasema nyewe this person anataka nini, never you'll see. And I never said that Mama Michelle akuje aishi na mimi, sikusema hiyo. Nilisema Mama Michelle akam tuone vile tuna angalia huyu mtoto story yake. Sikusema akuje tuishi na yeye, na siwezi mchukua hivyo because I must fuata some nini. I also have my tradition, my culture, thing nini ninafuata. I must follow those nini. Mimi siwezi kubali akuje tu from nowhere na alikuwa mimi sijui alikuwa anaishi wapi in the name of okay, nani aliniambia ako na bibi? Yes, ako na bibi. Yo, that was in my investigation that I was just telling you my investigation mali ilifikia. So mimi pia siwezi kubali tu akuje from nowhere, hakukuwa na mimi na ikuje tu hivyo na mimi namchukua na tunarudi na inakuwa hivyo na tumeishi na Mama Michelle. Sio hivyo, sikumaanisha hivyo. Na mimi nimekuja tu kula clarify things leo. Nimemuita tu akam akuwe part ya hii story, cause akitoroka na bado tutamtaka. Hata tukienda kwa nini hii story ikuwe ngumu, tuende kwa koti bado atatakikana because hajakufa, and that is what we want, eh? Ni hivyo tu, hakuna haja ya nini nini ikuwe mingi hivyo, because mimi najua ni nyinyi mmekuwa kuwatch mkifollow hii story na mmekuwa mkifeel, yeah. So akikam, we'll see what to do. I know nilifanya investigation yangu ikakuwa hivyo vile ilikuwa. Yes, hiyo ndio vitu alisema, but I must do also my investigation na niendelee na niendelee nifanye investigation yangu hadi ifike mwisho. And sijui mimi sitaki kuongelea kitu kingine, I don't want to talk anything, but nitaongea na nyinyi after kutoka huko. I will update you how vitu zimekuwa, hata mtajionea, na wale maybe waja nini, I will give you every update and tuendelee kusubscribe, tuendelee kufollow my stories, na very soon, very soon, kwa wale wasee wamekuwa wakisema Brian, we need new things, maybe kama uingie kwa loyalty test kidogo. I know it's a process. Please let us trust the process. I know with the time tutafika tu huko pole pole tu, one by one, one by one, pole pole tu, hiyo time itafika. Mimi sina haraka. Tuende tu pole pole, step by step, step one tuingie step two, and then step two, step three. And I love you guys. Mi hakuna kitu naweza sema. I just want to say, in wherever you are, wherever part of the world uko, mi naweza sema trust the process, trust in God, and everything shall be good. Let us meet in our show again.